Hello, habari watazamaji wa Mulap Farm, karibuni katika channel yetu ya Mulap Farm, na kama wewe ni mpya, please subscribe, naomba usubscribe, naomba ulike the video, share the video, na karibuni kwa wale wageni wa kwenye channel yetu ya Mulap Farm. Mimi ni director, naitwa Dennis, director ya Mulap Farm ni Dennis, na leo nataka niwafundishe kanuni nne za ushindi au kanuni nne bora ambazo zinatumika kwenye kufanya mradi wa nguruwe. Kwa kabla hujaanza kufanya mradi wa nguruwe, kama wewe ni mpya, ni mgeni, unataka kuanza mradi wa nguruwe mwaka huu 2024, hizi ni kanuni ambazo inabidi uzifuate kabla ya kuanza mradi wako. So tufuatilie na chukua karatasi na peni na wewe uweze kuandika point na notes ambazo tutakuwa tuna share. So hili ni darasa, karibuni sana na tuendelee. So tunajifunza kanuni nne, kanuni nne, niweke peni nyingine chini. Kanuni nne, sawa. Kwa tunajifunza kanuni nne za mafanikio kwenye ufugaji nguruwe. Ni muhimu sana hizi kanuni, watu wengi huwa kwa kweli hawazifuatilii. Hata kama tutafundisha mara kwa mara, watu wengi hawazifuatilii na wengi hawazifahamu, kwa wale ambao hawajaanza kufuga. Lakini kwa wale ambao wanafuga ni kanuni ambazo wanazifahamu, ila sasa kuzitekeleza ndio inakuwa ni changamoto. Kwa wengi wanaishia kupata hasara katika mradi na kuona mradi haulipi na mradi hauna faida kwa sababu tu ya kukeuka kanuni hizi nne ambazo tunaweza kujifunza leo, na nitazielezea kwa undani. So naomba uwe mvumilivu, tuko darasani na sisi kama Mulap Farm tunatamani na tuna ndoto ya kufundisha watu wengi ili waweze kuingia katika tasnia ya ufugaji wa nguruwe kwa faida, sio kwa hasara. Ndio maana tunatoa masomo mara kwa mara na tunaendelea kurudia masomo mengi mengi na kuendelea kuyapanua. Kadri tunavyorudia tunazidi kuongeza kitu na kitu. So kanuni ya kwanza, excuse me, kanuni ya kwanza lazima uwe na mbegu bora. Mradi unategemea uwe na mbegu bora. Mbegu bora za nguruwe. Ya pili, kutoka kwenye mbegu bora za nguruwe, usimamizi bora. Usimamizi kwa Kiingereza inaitwa management, usimamizi bora. Kanuni ya tatu ni chakula bora. Chakula bora cha nguruwe. Sawa? Hizi ni kanuni za kufuata muhimu sana. Mbegu bora za nguruwe, hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ni usimamizi bora wa mradi au wa nguruwe. Sawa. Alafu ya tatu ni chakula bora cha nguruwe, muhimu sana. Alafu ya nne kuna usimamizi tushasema, alafu sasa miundo mbinu. Miundo mbinu sahihi.
Hizi jamani, ndio natumaini utakuwa unaziona. Kama una peni na karatasi unaweza ukaandika. Ni kanuni nne za mafanikio kwenye ufugaji wa nguruwe. Ya kwanza, mbegu bora za nguruwe. Ya pili, usimamizi bora wa nguruwe. Ya tatu, chakula bora cha nguruwe. Ya nne, miundo mbinu sahihi. Sawa. So ninaanza ya kwanza, mbegu bora. Mbegu bora, mbegu bora ni zipi? Nakumbuka katika video zetu zilizopita ukipitia utaona tumezungumzia hizi mbegu. Kwa hiyo naomba nizielezee aina za mbegu bora au aina za nguruwe, aina za mbegu za nguruwe, si ndio? Mbegu za nguruwe. Ya kwanza kwa Tanzania, mbegu ambazo natumaini nitakuwa naweza kuisoma nadhani, naomba nisogeze kamera mbele. Ya, natumaini hapo nitakuwa unaweza kuisoma vizuri. So kwa Tanzania mbegu ambazo zinatumika au mbegu ambazo zipo katika soko na zinaweza kuperform vizuri na kwa experience watu wengi wameweza kuzifuga. Mbegu ya kwanza inaitwa Large White. Mbegu ya pili, hizi nitaongea kwa haraka haraka sababu tayari video tumetengeneza za kuelezea aina hizi za mbegu. Unaweza ukapitia video zilizopita ukaona au ukajifunza pia. Landrace. Sawa. Mbegu ya pili ni Duroc. Tumaini hapo utakuwa unaweza kusoma vizuri. Duroc hii ni R. Yes, mimi niweke vizuri hiyo watazamaji wangu waweze kuiona vizuri kama naandika. Ni Duroc, ni Duroc. Afu mbegu ya nne inaitwa Pietrain. Sawa. Hizo ndio mbegu ambazo tunatumia kwa Tanzania. So hizi mbegu zote hizi ni pure. Sawa? Ni pure line. Sawa, pure line. Nikisema pure line namaanisha ni mbegu ambazo hazijachanganyika na mbegu nyingine. Ni pure line, sawa? Sio chotara. Ndio hizo mbegu, sawa? Na hizi mbegu kwa kweli ni expensive ukichukua pure line. Kwa watu wengi sana wanapenda kutaka kununua Large White pure line, Landrace pure line, Duroc pure line, Pietrain pure line, lakini wengi unakuta sasa baada ya kuambia bei wanakuwa wanashindwa, sababu hizi bei ni kidogo ziko juu. Ni milioni 1, 1,200,000 wakiwa na miezi 3, kwa tegemea na shamba ambalo utanunua. Kuna mashamba ambayo imefika mpaka 1,200,000, kuna wengine milioni 1, kuna wengine wanaweka bei ambazo wao wamezitengeneza katika shamba lao. Kwa kila shamba na tofauti wake, lakini bei elekezi inajulikana ni ya common au ni ya ujumla ni milioni 1 akiwa na miezi 3 kwa hizi mbegu. Hizo ni pure line. Kwa katika hizi mbegu tunaita kuna kitu inaitwa chotara. Kwa hiyo chotara kwa katika hizi aina za mbegu, katika hizi pure line, sawa. Mimi nifuta, naona sema itakuwa haitoshi. Kwa hiyo naongezea sasa mbegu ambazo ni chotara, sawa, ili muweze kuelewa. Kwa hizo ni pure line au mbegu ambazo inabidi uzifahamu uwe nazo. And then nitatengeneza video kuonesha hao wanyama. Nitatengeneza video nyingine kuonesha kabisa kwa vitendo. Sababu sasa tuko darasani, tutaweza kuonesha kwa vitendo. Lakini nitaonesha kwa vitendo hao wanyama. Kwa kwenye chotara, okay, aina za mbegu za nguruwe. Kwa labda niweke chotara ili to make a difference. Sawa, tufanye hivi. Hawa sasa ni chotara. Sasa hawa ni chotara. Chotara namaanisha kama video iliyopita Napita haraka haraka ili ambao hawajaiona waelewe. Ni muunganiko wa aina mbegu mbili, either iwe ni large white na landrace au iwe landrace na large white au iwe Duroc na Pietrain au Pietrain na large white. Kwa huo mchanganyiko, baada ya zile pure line kukutana, dume na majike, ndio inaitwa chotara au hybrid. Na hiyo ni mbegu ambazo zinatumika kwa uzalishaji wa nyama. Yes, pure line zinatumika kwenye kuzalisha hizi mbegu ambazo tutakuja kuzitumia kwa ajili ya kutengeneza nyama, meat production. Lakini kwenye pure line is another business, ni biashara za nitakuja kuelezea za breeding. So pure line chotara sasa, sorry, chotara sasa inaonyesha uwe na large white sawa, au landrace sawa. Nikifanya hivi hii inamaanisha ni landrace sawa. Nikifanya X inamaanisha wamepandana na large white. So hii ni landrace, dume kampanda large white sawa. Jike unaweza kumpata, huyo ndio jike ambaye utakayempata. Sasa huyu ndio chotara. Huyu ndio chotara, watazamaji wenzangu na wafugaji wa Tanzania. Kwa hiyo ndio chotara. Alafu tuseme Duroc tuweke DR, si ndio? Dume aje kumpanda labda large white. Utapata ni Duroc large white ambaye ndio chotara. Chotara wanatumika katika kuzalishia katika miradi mingi, wanatumika kama kuzalishia nyama au parent stock, wazazi ambao wanaenda kuzalisha nyama kwa ajili kupeleka sokoni, ni soko la walaji, ndio eh? Wana perform vizuri sana, wana perform vizuri sana chotara, na unaweza ukawapata affordable, bei yake ni rahisi sawa. Miezi mitatu unaweza kupata kwa 500,000. Miezi mitatu unaweza kupata kwa 450,000, unaweza kupata kwa 350,000. Inategemea na kila shamba utaratibu wake ambao umeweka wa kuuza na namna ambao wanatengeneza. Lakini kwa watu ambao wanatengeneza kiukweli, kiuhalisia, 500,000 miezi mitatu unapata nyama mzuri, parent stock nzuri, una uhakika kuwa atakupa matokeo mazuri sana. So chotara nyingine nasema PT. PT ni Pietrain. Pietrain labda kaja kumpanda Landrace. Huku tutakuja kupata Pietrain na Landrace. Huyu ndo mtoto ambaye atakuwa ni chotara huyu. Huyu mtoto anakuwa chotara. Sasa hapo nadhani hapo sasa tumeanza kuelewana. Kwa hiyo tukamalizia hapa mwishoni tukasema labda Duroc akamcross na PAT, Pietrain. Mtoto utapata ni Duroc na Pietrain ni chotara. Kuna video ambayo tumeituma napitia, utaona tumeelezea vizuri kwa undani jinsi ya matumizi ya chotara, matumizi ya pure line, jinsi ya kutengeneza nyama nzuri na kuweza kupeleka sokoni.